Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia aeleza mipaka ya majukumu yake, na kampuni ya The Network imezindua rasmi mchezo mpya wa Mzuka Fantasy. Taarifa kamili, Jacob Mbuya.
Siku chache zilizopita kuna taarifa zilizomhusisha rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wallace Karia kuteuliwa kuwa mjumbe wa kamati maalum ya kufanyia marekebisho ya mfumo wa vyama vya mpira wa miguu vya kikanda barani Afrika AZA. Mbali na hilo, Wallace Karia ni rais wa baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Anakuwa kiongozi mwenye kofia nyingi. Swali linakuja, anawezaje kuzitendea haki nafasi zote hizo?
Unajua mimi ni kiongozi. Kwa mfano leo umenikuta hapa niko ofisini kwangu nafanya majukumu yangu ya serikali. Kule ofisi kwa katibu mkuu anafanya kazi zake kama kawaida. Yeye ndio mtendaji wa kila siku, mimi sio mtendaji wa kila siku. Mimi ni mtu ambaye naelekeza yale maono yangu na mipango yangu iweze kutekelezwa na watendaji. Hivyo hivyo CECAFA. CECAFA mimi nitakuwa rais, kutakuwa na mtendaji mkuu ambaye ameajiriwa kama alivyokuwepo Musonye. Musonye mwezi wa pili tunaachana naye na nishampa taarifa kwamba tunaendelea na tayari nimeshapeleka mapendekezo ya ambaye atakuwa katibu mkuu, na hataitwa katibu mkuu, ataitwa mkurugenzi mtendaji wa CECAFA, executive director. Tayari tushapeleka jina na ni Mkenya.
Kampuni ya The Network Limited imezindua mchezo wa Mzuka Fantasy, mchezo ambao utawawezesha mashabiki wa mpira kutengeneza timu watakazozipenda na kuchagua wachezaji wanaowaona ni bora na hatimaye kuwawezesha kujishindia fedha taslim.
Kila wiki ambapo kuna game, ina maana kila wiki mtu atakuwa anapata nafasi ya kuchagua timu yake, na endapo timu yake itafanikiwa kuwa amepata pointi nyingi, kama utakuwa ni miongoni mwa wale watu watatu wenye pointi nyingi, basi utakuwa ni miongoni mwa washindi.
Kimataifa, mshambuliaji wa RB Leipzig Timo Werner ameshindwa kukanusha uwezekano wa kuihama klabu hiyo katika majira yajayo ya kiangazi. Master Tindo ana taarifa hiyo.
Mshambuliaji wa timu ya RB Leipzig Timo Werner ameshindwa kukanusha uwezekano wa kuihama klabu hiyo majira yajayo ya kiangazi. Werner mwenye umri wa miaka 23 anahusishwa kutakiwa na vilabu vinavyocheza Premier League kama Manchester United, Liverpool pamoja na Chelsea. Msimu huu mshambuliaji huyo amekuwa katika kiwango bora akiwa na timu yake tangu aliposaini mkataba mpya ambao utamfanya asalie kwenye timu hiyo hadi mwaka 2023. Pamoja na kucheza michezo miwili bila kufunga, Werner mpaka sasa amefunga magoli 20 kwenye ligi kuu, kitu kinachochochea nyota huyo kutazamwa na vilabu vingi barani Ulaya.
Mwisho wa taarifa za viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi katika Jumatatu hii ya leo katika Clouds Habari kuanzia mwanzo mpaka wakati huu hapa tumehitimisha na Clouds Viwanjani. Tukutakie usiku mwema.